Bwana Maguo. Oha.
Ah.
Ka. Eh bwana, salamu alaykum.
Naam. Wa alaikum salam.
Za saizi bwana.
Safi.
Kwema.
Kwema kabisa, nashukuru Mungu.
Mambo yanasemaje bwana?
Mambo salama tu, alhamdulillah.
Hawajambo wote nyumbani?
Hawajambo wote.
Sasa bwana, mguu huu wangu mie.
Naam. Una nini huu?
Natoka nyumbani saa hivi.
Ndio.
Naja kwako, nina shida na wewe bwana.
Kila jambo huenda kwa kheri.
Ndio. Ujitina jicho.
Ah, usiwe na wasiwasi.
Ehe.
Kila jambo huenda kwa heri.
Ndio.
Sawa sawa eh? Wewe waja nyumbani lakini kunikuta njiani. Haya, lete habari zako.
Haya, sasa mtu mzima hambui sana bwana.
Ndio.
Ila kusudio langu la kuja kwako bwana, mimi ninaona.
Unaona?
Ninaona.
Nini tena?
Wala kwa sababu twatumia zile juhudi za wazee, tunazungumza kimafumbo sana bwana.
Ndio.
Lakini kusudio na lengo na mazumuni bwana, mimi nishaona ntunke kwako, nataka nije nipose.
Sawa sawa. Hivyo eh?
Mie.
Huyo wewe hasa?
Mie hapa.
Huyo wewe hasa?
Mie hapa. Mbona wanicheka?
Asikucheki. Alhamdulillah rabbil alamin.
Ndio.
Nashukuru Mungu ndani ya mfungo wa Ramadhani kupata mtu, ukipata kijana akaja kaniposhea mwanangu. Kwanza hilo.
Sawa.
Unisikia? Sasa kama mtoto ana wazazi, leo nakualika futari uje nyumbani.
Nije niftari nyumbani kwako.
Uje ufutari nyumbani kwangu, ukishafutari uwasilishe hiyo lengo lako na madhumuni mbele ya wazee.
Haya.
Na akiwepo mtoto wa kike mwenyewe.
Sawa, itakuwa vizuri, itakuwa vizuri.
Sawa sawa? Itakuwa vizuri eh?
Itakuwa vizuri.
Haya, basi mimi naona ufanye hivyo.
Bana, mimi nashukuru. Na naweza nikasema kwa wakati huu ambao kwa nitakuja, nasubutu kumchukua hata mtu wangu wa karibu ili aje support.
Ndio. Si tatizo. Si tatizo. Na ikiwezekana kwamba leo leo tuyamalize mambo.